Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, jalia kheri katika maisha yetu makundi haya mawili. Wajalie Waislamu wote waone nuru ya makundi haya ili waje tushirikiane katika ibada kama vile hizi. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwetu na sisi wana kundi la kheri, wana wa Al-Huda, tuna maradhi tunatembelea nayo tena mazito. Ya Rabbi, tupe shifa tupate kutumikia dini yako.
Lengo letu Al-Huda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii. Al-Huda twasaidia yatima, Al-Huda twatoa na jeneza, Al-Huda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Al-Huda ina TV, Al-Huda ina jeneza, sanda mikoani twajitolea ili tupate rehema zake Manani. Al-Huda, oh Al-Huda, Al-Huda, Al-Huda.
Bila shaka ni siku tukufu, nitasema hivyo kulingana na neema ambayo Mwenyezi Mungu ametandisha katika ulimwengu wake, hususan katika si watu wa Burundi. Tunaona leo pana neema kubwa, neema ya mvua. Mwenyezi Mungu tunamuomba ajalie harakati zetu zianze kwa usalama na ziishe kwa usalama. Na kwa ajili ya neema hii Mwenyezi Mungu ajalie atukubalie ibada hii iwe inatoka moyoni na tumetekeleza kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala. Allah atukinge na riya, hata Allah atukinge na misugulano, Allah atukinge na roho mbaya, Allah atukinge na amali za sheitani, na Allah atujalie mwisho uliokuwa mzuri. Katika programu zetu huwa tunaanza, lakini leo tutabadili kidogo juu tuna wageni adhimu, kikundi cha Al-Huda. Ndio kikundi cha Al-Huda, na hii ndio tena Al-Huda TV. Ndugu yetu Bwana Hamza Mahani mnamuona pale, ni kijana ambayo leo mwaka takriban sasa unafika, ameibua katika kheri tofauti, kheri nyingi tu, na ni mtu wa kheri toka huko, lakini hivi sasa naona itakuwa imezidi. Mwenyezi Mungu amjalie amkinge na vitimbi vya kibinadamu na vitimbi vya mashetani. Kwa kila mwezi ana programu zaidi ya 5 au 6. Wanatembelea misikiti wanaisafisha, hiyo wametushinda alhamdulillah. Wanatembelea hospitali tuko nao, wanatembelea mayatima tuko nao, wanatembelea jela tuko nao, wanasaidia wajane na wapita njia tuko nao alhamdulillah. Lakini hiyo ya msikiti alhamdulillah wametushinda. Ningeliomba na sisi tuiweze inshallah, kila wiki mara moja angalau mnachagua msikiti fulani tunaenda kutengeneza na kuufagia.
Tarehe 20 za mwezi wa pili mwaka hii ni Al-Huda TV, ambao leo tulikuwa hapa pamoja na kina mama katika hospitali hii ya Prince Jean Charles, lakini tulishirikiana pamoja na kundi la kheri ambalo kundi ambalo analoliongoza ndugu yangu kaka yangu Khalid Mabeti. Allah tubariki.
Jiangalie mwisho katika maisha yako. Nakusudia, kwa nini kila miaka, kila siku sisi tunaenda kiadaada tu? Rajabu ni ile ile na watu ni wale wale. Wallahi maasi ni yale wale, watu hatusongi mbele katika kheri. Pale tumeishia tu pale pale. Hivi kuna watu wako wanajiandalia, hala huu mchele umepanda bei, yatafungaje? Ongo jamani. Mchele na Mungu wa wapi bora? Mungu ndio bora ambaye ameleta ule mchele. Ai safari hizi joho zitatoka, hizi jilbabi za arrivage ndio itakuwa ni hatari. Unasikia ibada zetu. Sabina kusudia miezi yote ni miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaka yote ni miaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote ni siku za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehema na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na swahabaze na Waislamu atakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Allah atuweke na atujaze kheri na baraka hadi wakati wa kufa kwetu. Ndugu zangu, mimi sitotumia muda mwingi kama alivyozungumza kaka yangu aliyetangulia hapa, akayazungumza yote mazuri sana, na sitoanza kujitambulisha sisi ni kina nani, kwa sababu mengi tunayafanya kama huduma katika harakati za kimungu hizi. Katika harakati hizi za kimungu, nina imani hakuna mtu yoyote hajakutana na kazi zetu, zikiwa kwenye simu zako, hutuba mbalimbali za mashehe, matukio mbalimbali ya Kiislamu, matukio mbalimbali ya mayatima, yote tunayafanya haya kwa kupitia muungano na nguvu tulizokuwa nazo kama Al Huda TV. Niseme maneno machache sana. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbi. Haya ndio maneno yangu katika dakika 5 hizi. Anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, man sama ramadhanan, atakayepata bahati ya kukutana na Ramadhani. Ramadhani kukutana nayo ni bahati. Kuna watu ambao wametamani leo wangelikuwa wako hapa, lakini kwa muda huu kuna watu ambao wanaeneza wiki katika makaburi yao. Kuna watu ambao wamesikia Ramadhani walianza kuambia watoto zao kuna bakia siku ngapi. Leo tunavyozungumza kuna watu saa 4 wanataka kupelekwa huko. Na kama hiyo haitoshi, katika vyumba mbalimbali tuliotembelea tumewaona watu ambao hali zao ni nzito, lakini kuna watu ambao watapata bahati ya kukutana na Ramadhani, lakini pumzi wanazo, nguvu wanazo, lakini afya zao zitakataa, watakuwa wako hapa mahospitali. Mungu atujalie, atupe afya zilizokuwa nzuri. Lakini wa pili, kuna watu ambao watakutana na Ramadhani, lakini Ramadhani watakuja kukutana nayo wakiwa makaburini. Allah, kama itakuwa miongoni mwetu tuliokuwa hapa, kama Ramadhani itatukuta tukiwa makaburini, ya Rabbi, tunakuomba tujalie, utupe mwisho uliokuwa mwema. Lakini mimi na saa yangu ya mwisho ili niweze kukaa. Baba zangu, wazee wangu pia na mama zangu kwa ujumla, hii ardhi leo tuliyokuwepo juu, basi kesho tutakuwa tuko chini ya mgongo wa ardhi. Tuzingatie, hii ndio pointi yangu moja ya msingi sana. Hii ardhi tunayoitembelea hapa, tunakwenda, mama zetu naona wamefanya ya kwao. Mimi na imani mmepika, mimi na imani mmeamka alfajiri. Kuna watu wamekata usingizi wao kwa ajili ya kwenda kuwasha moto tu. Kuna watu walikubali mpaka huyu muda hawajajua watoto zao wamekunywa chai, wengine mpaka huyu muda hawajajua waume zao wamekula, lakini kwa ruksa ya waume zao wamewaambia watoto, basi kwa muda wa masaa mawili mjikaze. Amekataa usingizi wake. Kuna watu huyu muda wallahi wangalikiwa wanalala kwa ibaridi iliyokuwepo. Mungu akulipeni kila la kheri, akubarikini pia katika haya. Lakini kuna watu ili haya yafanikiwe, walitoa pesa zao, walitoa michele yao, walitoa vya kwao, sabuni zote, Mlizotoa mama zangu, hawezi akapoteza Mungu ujira. Tajidu inda Allah, mtakuja kukutana navyo mbele yake Allah tabaraka wa taala. Siku tutatoka katika mgongo wa ardhi, tutaelekea makaburini. Hapa ndo kila mmoja atakuja kuoneshwa wema wa yale ambayo tulioyafanya. Harakati tunazozifanya ni kubwa, waliotutangulia wakina Khalid wamefanya makubwa, sisi mpaka hapa tunajifunza. Basi tumewatazama hawa, kama pangekuwa watu mbele yetu, hawa wamekutana na mengi makubwa, lakini bado harakati za dawa hawajaweza kuziacha. Na sisi tunaombeni kama mama zetu, kama bibi zetu, sapoti zenu ni muhimu sana katika kuyafanya haya. Sisi ni kama vijana, nguvu zetu hizi tulikuwa na uwezo wa kufanya klebe ya mpira na watu walikuwa wanaenda kucheza mpira. Wallahi, hizi nguvu zetu tungefanya klebe za miziki, watu wangelikuwa wanaenda kufanya miziki, maklebe mbalimbali ya miziki, lakini nguvu zetu tumezitoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Na Mungu anatuona. Leo ni tarehe 20 za mwezi wa pili mwaka 2022. Bwana Khalid, mimi nimemaliza katika machache haya. Mimi na imani kina mama wako hapa.
Kundi ili Mwenyezi Mungu aongoze. Na ukiona kama wanalegalega kwa sababu ya nafsi zao, Mwenyezi Mungu tukomeze nao mbali. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, jalia kheri katika maisha yetu makundi haya mawili. Wajalie Waislamu wote waone nuru ya makundi haya ili waje tushirikiane katika ibada kama vile hizi. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwetu na sisi wana kundi la kheri, wana wa Alhuda, tuna maradhi tunatembelea nayo tena mazito. Ya Rabbi, tupe shifa tupate kutumikia dini yako. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, mgogoro hivi sasa katika maisha ya dunia, wallahi ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu, ni hofu.
Ni ziara yetu mwisho, tumemaliza hapa alhamdulillah. Mama zetu kama unavyoona upande wa kushoto na upande wa kulia ni mjumuiko wa wakina mama kutoka katika kundi la Alhuda ambao walikuwa wako hapa pamoja na salam, pamoja na wageni mbalimbali walikuwepo hapa. Malengo ni kuhakikisha kwamba tumejitoa kadri na uwezo kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhuda, mwongozo wa jamii.